Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa amemtembelea Bi Zainabu Kiango, mmoja kati ya vijana 11 wa kwanza kabisa wa Jeshi la Kujenga Taifa, Bunju, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Karibu. Asante. Asante.
Hakika Bi Zainab alikuwa na furaha baada ya kumuona Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu, karibu.
Olumuka.
Ndio. Roho wanyu mkani wa Tanga. Karibuni sana. Mheshimiwa Waziri, kwanza kabla ya yote naomba nijitambulishe kwanza watu watambue waliokuwepo hapa. Mimi Zaina Kiango. Nimezaliwa miaka 78 iliyopita, nilikuwa na maana nimezaliwa mwaka 44. Nimesoma mpaka darasa la 8 ambalo nimemaliza mwaka 60. Tena kachukua mafunzo ya ukatibu muhtasi Magogoni pale chuo cha utumishi.
Eh.
Nikaingia Wizara ya Utamaduni na Vijana, wakati ule ni Ministry of Culture and Youth.
Mm.
Nikafanya kazi pale kama katibu muhtasi. Na kipindi kile waziri alikuwa Lawi Sijaona, naibu alikuwa Joseph Nyerere, na naibu mwingine alikuwa Mama Teresa Ntare, Mami Teresa Ntare ndio waliokuwepo pale.
Mm.
Lakini baada ya muda mfupi walipokuja kuanzisha JKT, nikabahatika kuchukuliwa pale ofisini kupelekwa, lakini nilipelekwa kama kielelezo kwamba hii JKT tunayoanzisha itakuwa na wanawake na wanaume, kwa sababu kipindi kile KA ilikuwa ni wanaume watupu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimepelekwa kule kama kielelezo. Kwa hiyo nikapelekwa kule mwaka 63 na tukaanzisha rasmi tarehe 10 mwezi wa 7.
Mm.
Tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 63
Ndio JKT ikaanzishwa rasmi
rasmi Mgulani JKT pale. Wakati tunaanzisha tulikuwa 11, wanaume 10 na mimi. Alikuwa mzee Mwakiambiki, alikuwa mzee Mwakiambiki, Mwakilulele, Mwakioma, alikuwa Dismas Msilu, alikuwa Msonge, alikuwa mzee Kamba, alikuwa John Bwango, alikuwa na Regalulila.
peke yake.
Tulikuwa 11, mimi ndio kwa 11, lakini wote majina nao kichwani, wakina Mwakiambiki, Mwakilulele, Mwakioma, alafu na hao wengine nilikutajia. Lakini nilikuwepo pale JKT mpaka 68. Kwa sababu najua ndio maana sasa hivi wanasema mabinti wasiozwe mapema.
Mm.
Mimi naingia JKT tayari nishaozeshwa, watu washakula hela. Unaona?
Eh.
Kwa hiyo nikawa napata watoto.
Mm.
Kwa hiyo mume asingekubali nikae jeshini, kwa sababu kipindi kile lazima ukae jeshini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikabidi nitoke mwaka 68. Lakini baada ya kutoka, kwa sababu watu ni wale wale walionipeleka kule, wakasema kama basi kama mume wako atakuwa tayari basi uje kwenye chama.
Mm. Mm.
Kama mimi nilikuwa mtumishi wa chama kuanzia mwaka 68 mpaka 94 nilipojiuzuru baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi.
Mm. Eh.
Na nilijiuzuru kwa sababu tu kwamba tunajua tulipo hatujui tuendako. Ndio kilichonitoa. Kwa sababu kipindi kile ulikuwa kustaafu ni miaka 55. Lakini mwanamke unaweza kustaafu kwa miaka 50. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa tayari na umri wa miaka 50, nikaamua kutoka.
Mm.
Nikastaafu mwenyewe, sikustaafishwa wala nini.
Mm.
Kwa hiyo nikastaafu. Baada ya kustaafu basi kama niko mitaani humo kwenye kata zetu huko, kama unajua hata ukishatoka kwenye chama bado unakuwa na damu ya chama.
Mm. Eh, ndio.
Kwa nilikuwa makao makuu ya chama mpaka chama kinahamia Dodoma. Hao akina Jakaya wote wanakuja wametukuta sisi humo hapa. Wanatukuta tunafunga funga.
Eh.
Wakina Mkuchika wameanza, sisi tumo humo. Wote wananifahamu vizuri tu.
Na wakikuona wanakufahamu.
Wanafahamu wote akina Kimiti, Kimiti tulikuwa wote. Watu wote wananifahamu.
Mm.
Sasa nilikuwa pale Lumumba makao makuu ya chama. Mpaka chama kilipohamia Dodoma, mimi nikabakia mkoa wa Dar es Salaam. Tulipata bahati watatu kwa sababu waliruhusu watu wakatafuta ajira, kwa sababu mtu asije akasingizia kwamba kahamishwa kwa nguvu na ofisi.
Mm. Mm, ndio.
Wakasema naruhusiwa kutafuta. Kwa mimi nikapata bahati na wenzangu wawili, mimi nikabakia mkoa wa Dar es Salaam, mmoja akaenda Kinondoni, mwingine Temeke.
Labda tuseme kwa ufupi, labda nichukulie historia mpaka hapo, historia mpaka hapo. Lakini huku kwenye kata nilikuwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pia nimeshakuwa mwenyekiti wa chama, lakini upande wa UWT wa jumuiya kuanzia 2000 mpaka 2017 nilivyo staafu mwenyewe.
Ndio.
Kaambia jamani, basi inatosha, umri umekataa, basi usilazimishe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kipindi chote tulikuwa naishi mjini, lakini baada ya matatizo haya nikaona ni bora nikae huko. Kwa hiyo niko hapo, kwa sababu siwezi tena kuhimili mikikikiki ya kule ya mjini, siwezi.
Sawa sawa. Ya mjini.
Alafu pale kwetu sisi ukitokea nani kule nani kituoni ni lami, ukienda hivi mimi na mtaa ni lami. Kwa hiyo huna hata mahali pa kusema utafanya nani mazoezi kwa hali yangu hiyo. Kwa hiyo ikawa ni ngumu.
Mama yetu.
Kwa hiyo na watoto wanne, nimeolewa na watoto wanne, wajukuu 9. Kwa bahati mbaya tu mume wangu amefariki miaka 40 iliyopita.
Baada ya mazungumzo baina ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na Bi Zainabu Kiango, ndipo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa akazungumza.
Tena manyumba haya. Oh, olewa tena basi tena. Umeshatoka.
Mama yetu Bi Zainab, nikushukuru sana kwa kwanza kwa kutukaribisha kwa upendo mkubwa, lakini pia nikushukuru kwa namna unavyoishi vizuri na majirani zako. Nimefurahi Luteni Kanali pale mstaafu, Staff Sergeant mstaafu wameshiriki na wewe katika kukaribisha.
Nashukuru.
Nawashukuru sana kwa ukarimu wenu.
Asante sana. Nashukuru.
Mama yetu Bi Zainab, tumekuja kukutembelea kukushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kuwa kioo cha wale watu ambao walipata heshima wakati taifa letu linaasisiwa.
Ndio. Ndio.
Nchi yetu baada ya kupata uhuru mwaka 1961 na mpaka Jeshi la Kujenga Taifa linaanzishwa mwaka 1963, nchi yetu ilikuwa katika uchanga wa kuundwa, na wewe ni miongoni mwa Watanzania ambao mlijitokeza kuwa tayari katika kulitumikia taifa. Na kipindi hicho wakati Jeshi la Kujenga Taifa linaanzishwa, wale ambao mlijitoa kwa ajili ya kulitumikia taifa, kulikuwa kuna kauli mbiu ambayo unaona mioyoni mwenu ndio ilikuwa inawasukuma, ambayo kwenye vitabu na historia ya Jeshi la Kujenga Taifa, kauli hii inafanana na aliyowahi kuisema Rais wa Marekani John Kennedy, na hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaitumia sana katika kuelimisha.
Wewe umefanyia nini nchi?
Ndio.
Wewe umefanyia nini nchi? Wataka nchi ikufanyie wewe umefanyia nini?
Umefanya nini?
Nimejitolea, nimejenga nchi. Jawabu unalo.
Ndio. Nakushukuru sana, umenisaidia sana. Nitaka niseme hilo na umelisema vizuri, na kutoka kinywani mwako ni lina thamani kubwa zaidi kuliko hata mimi ningelisema kutoka kinywani kwangu, kwa sababu moja ya lengo la ziara hii ni kuendelea kuwakumbusha vijana wenzangu wa Tanzania, turudi kwenye tanguliza uzalendo kama nyinyi mlivyofanya.
Sawa sawa.
Na hiyo kauli mbiu ya wewe umejipanga kulifanyia nini taifa lako na sio taifa lako likufanyie nini, kwa kweli tunahitaji kurudi kwenye hiyo misingi.
Sawa sawa.
Sasa hivi vijana wengi wakati mwingine tunasahau, tukiona mataifa ambayo yameendelea, nchi za magharibi zimepata uhuru nyingine miaka 200 na kitu, kama taifa la Marekani nadhani kwenye 260 huko. Kwa mtoto ambaye amezaliwa .com akiangalia namna New York ilivyo, Chicago, anasema kwa nini Dar es Salaam au kwa nini Singida haiko hivi?
Sawa sawa.
Kumbe tumeanza katika Nyakati tofauti.
Kweli.
Wale uhuru wamepata miaka 260 au zaidi iliyopita. Sisi ukiangalia Jeshi la Kujenga Taifa mwakani ndio tunatimiza miaka 60 toka mwaka 1963.
Mm.
Nyinyi 11 ambao mliliasisi, mwakani 2023 tunasherehekea miaka 60 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa.
Mm.
Kwa miaka 60 katika umri wa nchi, bado nchi inakuwa iko katika hali ya kujengwa. Kwa hiyo vijana inabidi tuwakumbushe kwamba mataifa yaliyoendelea watu walijitoa, na sisi bado tuna hitaji la kuendelea kujiuliza nini uko tayari kulifanyia taifa lako badala ya kwamba taifa langu litanifanyia nini.
Utafanyia nini?
Kwa hiyo mama yetu Bi Zainabu, sisi ndio tukushukuru zaidi
Nashukuru.
kwa kutupa heshima ya kukaa na wewe kama hivi. Sisi tunaona umetuheshimu sana sana sana, kwa sababu maneno yako yatakaa kwenye kumbukumbu na sehemu ya elimu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Miaka 60 hii ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa mwakani ambayo tutaadhimisha, miaka 60 mingine inayokuja, rekodi kama hii watakapokuwa wanasherehekea miaka 120 wanamwangalia Mama Bi Zainabu muasisi miaka 120 iliyopita anatuambia nini. Kwa hiyo ni vizuri kutunza kumbukumbu ili kumbukumbu hizi ziendelee kuwa ni elimu kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Sasa. Sawa.
Kwa kweli tumefurahi mno, na nimefurahi kukuta, ingekuwa sio ajali sasa hivi
Nashukuru. Ungenikuta mimi kwenye keka za CCM.
ungekuwa huko kwenye lakini tunakuombea Mwenyezi Mungu azidi kukuimarisha, bado una nguvu.
Ah.
Na ukisema una miaka 78, yani mtu anaangalia miaka, lakini akuangalia hivi haioni miaka 78.
Mm. Mm. Ya mjini. Miaka 78 ya mjini ya CCM. CCM unazeeka. Labda upende.
Sisi labda upende.
Eh.
Lakini bado sasa hivi ukipewa maiki bado unaweza ukapiga maneno na
Ah. Nakwambia mikutano yetu ikija kata pale mimi ndo mzungumzaji. Eh.
Kwa hiyo mkano oja kuijayo lyaru.
Ah, ninja.
Ojayo.
Ah, nakwenda sana. Tanga huko kwenu huko. Sana ni.
Kumbe aliolewa nyumbani huko Kagera na amejifunza Kilugha. Yaani akiongea mpaka akwambie kwamba nimeolewa huko, lakini Kilugha chote anakijua.
Sasa si unatakiwa uwe mwizi kidogo jamani, unaolewa mahala alafu hujui kitu. Akafurufuru.
Ukijifunza lugha wanafurahi kweli.
Unafurahi. Unafurahi sana.
Kwa hiyo mjukuu huyu mimi nimempenda kwa namna ambavyo vijana wa sasa hivi ni makuzi, walilelewa vizuri.
Huyu eh?
Kujitoa kwa ajili ya bibi unapata thawabu kubwa sana. Kwa hiyo nikushukuru na uendelee na moyo huo huo. Mimi mwenyewe huwa watu wakinifuatilia wanasema niko karibu sana na wazee. Ni kwa sababu bibi yangu mzaa baba ndiye aliyenilea. Wakati baba yangu yuko zamani, mlikuwa mnasoma, mnafanya kazi, mnajiendeleza tena. Kwa baba ameenda chuo kikuu, sisi tukiwa tumeshazaliwa tuko shule, ndo anakuja kusoma Mlimani. Wakati huo akiwa mwalimu huko Sengerema huko ndo nilikopatikana huko.
Mm.
Akanipeleka kwa bibi Karagwe. Basi nikakaa na bibi kwa sababu
Sasa nao bwana toka naye anakusikiliza na kwa sababu na yeye nimemlea mimi mwenyewe. Nimependa tu kumlea. Eh, kaambia nataka nilee mjukuu wangu. Alikuwa mjukuu wangu wa kwanza, kwa hiyo nilikuwa na hamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naye mpaka mwenyewe ameanza amekuwa mkubwa, akaanza kujitegemea mwenyewe, basi akasema wacha bibi sana mimi kajitegemea. Kwa hiyo akawa anakaa kwake. Unakuta
Na wewe kwenye wale 11 binti ulikuwa peke yako, wengine wote wana
tulivyomaliza kama wiki ngapi? Kama wiki tatu hivi. Wakaja wengine 7.
Wakina mzee Mwalimu Diseli, wakina nani Moyo.
Eh.
Alafu kuna mama mmoja alikuja, bahati mbaya au nzuri, tuseme bahati nzuri.
Mm.
Alikuja mama mmoja alikuwa anaitwa Margaret Mhando.
Ah.
Margaret Mhando yule tulisoma wote la tano mpaka la nane middle school.
Eh. Ah.
Tukaja tukajikuta tumekutana tena JKT 63.
Ah, sawa sawa. Maana middle school ya kipindi chenu ni kama form 6 ya sasa hivi.
Tukakutana. Ndiyo, siku hizi hamna kitu.
Kabisa. Ah, sio hamna kitu, sio kwamba hamna kitu.
Hamna kitu. Hamna bwana.
Lakini yani ukivilinganisha nyakati, middle school ya kipindi kile ni kama form 6 ya sasa hivi.
Sasa nikwambie tatizo lenu nyinyi, watoto mnawadekeza.
Eh, eh,
Omwana unatwala mshule ne motoka naki naki, mtoto anakwenda shule ana hela, ana simu. Sasa hiyo shule kwa atasoma kweli?
ni kweli.
Ndio maana. Lakini sisi zamani unasoma unasoma kweli.
Eh,
Wewe unatoka kijijini unakwenda shule, unakwenda shule kweli.
eh, ndio, peku tena.
Unakanyaga kwa mguu. Sio kwamba peku peku.
Eh.
Sio kwamba oh mimi sijui kaenda vikarudi
Una mfuko wa ugali mheshimiwa, umeweka huko ugali wa kula.
Eh, sisi tulikuwa tunaficha kwenye kichaka karibu na shule, alafu ule muda wa kula ndo mnaenda kwenye eneo ambako mmeficha chakula
Eh, eh. Umeficha.
Vitu vyenu mnakula ndio.
chako. Eh. Mm.
Kwa mfano kama middle school nilikuwa nasoma mimi, ni maili 5 kutoka Muheza mjini kwenda Magila, maili 5.
Mimi mm.
Kwa hiyo unakuwa nani hii? Unakuwa nini? Unakuwa mkakamavu, unajua kweli nasoma. Lakini sasa hivi watoto mnawapeleka shule, magari.
Eh, ndio.
Yaani wanakuwa wako, sijui nisemeje, na mastarehe sana.
Mm.
Kwa hiyo mtu anachukulia simple tu, anajua kwani kusoma lazima bwana, kila kitu sikipo. Ndio tatizo.
Na wamepoteza ile heshima, inakuwa pia hamna, inapungua hata kwa wazazi.
Mm.
Alafu bwana mmesahau kuwataja walionifundisha bwana.
Eh,
Sisi tulifundishwa na akina mzee nani? Wewe unaweza kufahamu kwa sababu unamsoma mwenzako.
iko
Marehemu Kanali Chacha.
Na chacha
eh.
Kanali Chacha ndo alikuwa anakuja na kikosi chake kutoka KA.
Hizi nzuri hizi. Eh. Mm.
Wanakuja wanatufundisha. Lakini kulikuwa na nani na Wayahudi hao.
Kanali Chacha.
Kanali Chacha ni marehemu sasa hivi.
marehemu sasa hivi.
Ah, ah, eh,
Kwani hao 11 wenzangu wapo? Mwisho wa msilu wamekufa 2015. Wote wamefariki.
Ila kwenye vita ya Kagera tulikuwa naye Kanali Chacha.
eh. Ah.
Tulikuwa naye.
Maskini.
Mm.
Basi walikuwa wanatufundisha na Wayahudi wawili hao.
Wayahudi.
Kulikuwa na Wayahudi wawili walikuwa wanafundisha.
Okay.
Alafu kulikuwa na maofisa watano.
Maana historia ya Jeshi la Kujenga Taifa inasemekana kuna kipindi Mwalimu Nyerere alienda nadhani nchi ya nani Afrika Magharibi, akakuta kuna mpango wa kuianzisha au imeanza, lakini Waisraeli ndo kwa hiyo akisema Wayahudi ndo walikuwa ina connect.
Wakina Wayahudi wawili, mmoja anaitwa Benamos, mmoja alikuwa anaitwa Benaya.
Ah.
Ndio walikuja kutufundisha. Walikuwa na pamoja nao Kanali Chacha walikuwa wanakuja nao kutoka KA. Maana siku zile ni KA. Kabla ya JW, ndio maana unaona wanapishana.
Mm.
Huyu anatimiza 60, huyu anatimiza 59. Kwa sababu JKT imeanzishwa 63.
Mm. Sawa. Eh, eh.
Alafu JW imekuja kuanzishwa rasmi 64.
Mm.
Huko nyuma tulikuwa na KA.
Mm.
Na tatizo lilosababisha mpaka ibadilishwe hiyo JW hiyo.
Mm.
Siku hii hamna kutoka nje.
Moja.
Siku moja tu wanajeshi walichachamaa. Wakasema jamani, tumepata uhuru, mbona mpaka leo tunatawaliwa na hawa watu? Siku moja tu.
Mm.
Moja tu. Kwenda huku uende uende huku. Marehemu baba yenu alirudishwa kule nani Kamata. Alikuwa na maana yake alikuwa anafanya kazi, alikuwa ni mhasibu nani sigara.
Ah.
Kwa hiyo alikuwa Kamata kule kwenye gari mtutu. Geuza gari. Siku moja tu. Kwa hiyo ndio hiyo JW ikaja kaanzishwa 64.
Mm.
Na hiyo ilikuwa 60, ilikuwa mwaka nani? Ilikuwa mwaka 2000, ilikuwa nani? Ilikuwa 1900 na ilikuwa 64. 64 Januari tarehe 20, kitu kama hicho.
Mama Bi Zainabu una kumbukumbu, yaani vitabu vyote viko hapa.
Sana.
Sasa jamani, unajua kuna kutenda kwa vitendo na kutenda kwa maandishi.
Eh, eh.
Ukitenda kwa vitendo ni rahisi kukumbuka.
Mwalimu Nyerere alisema umuhimu wa JKT unatokana na taifa kuhitaji huduma kutoka kwa vijana wake.
Hivyo basi vijana wa Tanganyika wanatakiwa kuitikia wito huo wa kulitumikia taifa lao kwa jukumu lolote litakalowataka kufanya hivyo. Ndio ile kauli mbiu.
Maana kina mzee Gama ndo alikuwa bosi, alikuwa ofisini, mzee Mkulila Gama, Kaswende, mzee nani huyu Magambo.
Mzee Gama kipindi hicho sio alikuwa mkuu wa JKT au?
Nani?
Ilikuwa kabla.
Gama.
Ilikuwa kabla hiyo.
Kabla hiyo 63 wao ndo walikuwa maofisa
Tulikuwa
Ah, kabla.
kutoka nani polisi. Walokuja ndo
wote, unajua JKT wote walioanzisha walikuwa ni mapolisi tupu walioshika JKT.
polisi walikuja nani, walikuwa ofisini watano.
Mais
Walichukuliwa nani watano kutoka polisi kuja kuelekeza hiyo JKT itakuwaje, iweje.
Ile 69 sisi
Kyala Kanana.
Kanana. Hapo unajua na miaka mingapi? 19 years.
alikuwa
19 years. Ulikanana kweli kweli.
Sasa.
wote hao.
Ne picha yange toi kuibona abinye.
Eh?
Ne picha yange toi kuibona.
Ndio vyanjilele.
Dagireba uibona.
72 nilivyojiunga JKT alikuwepo.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kutufuatilia. Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.